Hapa ni katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, na hili ni banda la chuo cha VETA, yani chuo cha ufundi VETA. Wako hapa wanakuonyesha bidhaa zao, huduma zao, mafunzo na mambo mbalimbali ya ufundi stadi ambao wanayafanya nchini. Kuna vyuo mbalimbali ambavyo vimekuja hapa na wanafunzi ambao wamepikwa vizuri na wana uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo wanayoyafanya na vitu ambavyo wamefundishwa na kupitisha katika banda hili la VETA Tanzania ili uweze kujionea vitu mbalimbali ambapo chuo hiki kimekuja kuvionyesha katika maonyesho haya ya Sabasaba. Na unaona kuna vitu mbalimbali ambapo wanakuambia wanavyovifanya. Wanafanya ufundi katika huduma za biashara, huduma za usafirishaji, uzinduzi wa madini, gesi na mafuta. Kuna ufundi katika uchapaji, nguo na mavazi, ufundi wa ujenzi. Wanatoa pia ufundi katika kilimo na usindikaji wa chakula, hoteli na utalii, sanaa na maonyesho na mikono, ufundi vyuma, sanaa za maonyesho na mikono, ufundi vyuma, ufundi umeme, hususi na urembo, lakini ufundi magari. Kwa hiyo katika sekta 13 za mafunzo utapata ujuzi wake katika vyuo vya VETA. Kuna mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi katika chuo cha VETA Dakawa, na hapa unaona viatu vinatengenezwa. Unapata bidhaa bora kabisa kutoka Tanzania ikiwa imetengenezwa na wanafunzi wa chuo cha VETA Dakawa. Hapa pia mtazamaji wa Channel One unamwona binti yetu mdogo mzuri kabisa akiendelea na shughuli zake za ufundi wa kutengeneza vito mbalimbali vya madini. Na hichi ni chuo cha VETA Moshi. Chuo cha VETA Moshi kama kawaida, unaona hapo wanakutengenezea vitu mbalimbali, mpenzi mtazamaji, hivyo ni vito vya madini mbalimbali, na unaona hapa vitu ambavyo vinatumika kutengeneza madini haya na mambo kadhaa.
Hii ni vito vya thamani ambavyo tunavikata na kuving'arisha kwa ajili ya kuongeza thamani madini. Baada ya kuwepo kwa katazo la kusafirisha madini vito kwenda nje ya nchi, basi VETA tukaamua kuwa wabunifu katika sekta ya madini kwa kuanzisha fani ya ukataji na ung'arishaji. Lakini ndani ya ukataji na ung'arishaji tunafundisha namna ya kutambua madini. Kwa tuna vifaa pale ambavyo vinatusaidia katika utambuzi wa madini, lakini tuna mashine ambazo zinatusaidia katika uongezaji thamani. Na pia kuna madini au malighafi ambazo zinakuwa zimetoka kuchimbwa zinakuwa katika muonekano huu. VETA Shinyanga au kupitia fani ya uongezaji thamani, tukishaongeza thamani madini yetu yanakuwa katika muonekano huu hapa.
Jamani, changamkieni fursa, msikae nyumbani. Elimu ipo VETA na mafunzo yanatolewa. Na hapa tupo na dada, na yeye pia ni mtaalamu wa masuala ya uchoraji ramani za nyumba. Kama unavyoona wameweza kubuni michoro mbalimbali ya majengo, na hii ni elimu ambayo wanaipata kutoka VETA Tanzania, na hiki ni chuo cha VETA Moshi. Kwa mpenzi mtazamaji, unapotembelea maonyesho ya Sabasaba karibu utaweza kujionea vitu mbalimbali vya ufundi stadi, lakini pia utaweza kujua namna gani unavyoweza kujiunga na vyuo hivi ili na wewe uweze kunufaika na elimu ya moja kwa moja baada ya kupata mafunzo. VETA wanatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini pia mafunzo ya muda mfupi kulingana na muda wako. Hivyo kama mzazi uko na mwanafunzi ambaye unatamani ajiajiri, ni muda wako sasa kutembelea maonyesho ya Sabasaba katika banda la VETA ili uweze kujua ni kozi gani inaweza kumstahili mwanao ili aweze kujiajiri. Hii ni sehemu ya wanaonyesha sehemu ya utoaji mafunzo ya uendeshaji wa magari makubwa katika chuo cha VETA Kihonda, Morogoro. Kwa hiyo kama we ni mzazi, ni mwanafunzi unahitaji udereva kutoka chuo cha VETA Kihonda, unakaribishwa kutembelea Banda la VETA lililopo katika maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na hapa ni mafunzo ya ufugaji na utengenezaji wa mazao ya nyuki katika chuo cha VETA Dakawa. Na pia unaona hivi vyote vilivyotengenezwa hapa vimetengenezwa na wanafunzi kutoka chuo cha VETA Dakawa. Kama unahitaji kujua zaidi namna gani unaweza kujiajiri katika sekta ya nyuki na mazao ya nini? Ya nyuki, karibu VETA Dakawa, lakini tembelea maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam katika banda la VETA. Hii ni section ya printing ambapo hapa wanafunzi wanafundishwa jinsi ya kufanya michoro mbalimbali ambayo baadaye itakuja kutumika kwenye mavazi, machapisho, lakini matangazo mbalimbali, kwa maana kwamba wanajifunza michoro, printing, uchoraji. Na hapo wanaonyesha vitu mbalimbali. Kwa kama unataka kujiajiri katika sekta ya printing, karibu VETA na tembelea banda la VETA maonyesho ya Sabasaba ujue zaidi namna gani unaweza kujiajiri katika printing. Hapa pia tuko na brother ambaye yeye ni mshonaji, na hili ni banda la VETA lakini kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwa wanaendelea na shughuli zao za ushonaji. Hivyo Mtanzania pia unaweza kuleta mtoto wako mwenye mahitaji maalum katika chuo cha VETA ili aweze kupata mafunzo ya ufundi stadi. Unawaza kuhusu ajira, unawaza kuhusu fani ambazo zitaweza kukusaidia kujiajiri kwa haraka, usijifikirie mara mbili mbili. Tembelea maonyesho ya Sabasaba katika banda la VETA ili uweze kuona namna gani unaweza kujiajiri katika sekta mbalimbali ambazo ni sekta 13 zenye ajira za haraka ambazo mafunzo yake yanatolewa na chuo cha VETA, na vyuo vya VETA viko katika mikoa yote Tanzania. Hivyo ukija hapa utapata elimu haswa ya wapi unafaa kwenda kujiajiri ili kuendeleza gurudumu la maendeleo. Na hapa kama unavyoona hawa ni mafundi stadi kabisa katika mambo ya furniture, na ni ubunifu wa hali ya juu kwa kweli, vitu vinavutia, vitu vinapendeza. Special kabisa kwa ajili ya majumbani, maofisini, maeneo ya starehe, vitu unique kabisa kutoka katika banda la VETA kwenye maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni jamani, mtembelee VETA muweze kujionea mambo mbalimbali ya ufundi stadi ambavyo yamekuja kuonyeshwa katika maonyesho haya.